Bongo Trendy TV.
Unafikiri Aslay akirudi katika game ata maintain status ile ile ambayo alikuwa anamfurahisha Niva kipindi fulani?
Mimi najua yule mtoto ni mzuri. Yaani anaweza akanifurahisha zaidi ya vile. Anaweza akanifurahisha zaidi ya vile. Umeelewa? Ila ndio hilo hilo narudi na nashangaa. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kundi. Afu leo nakuwa ndo wa mwisho kwenye kundi. Kwa ki mentality kuna kitu fulani kinakuwa kinatafuna ubongo kisaikolojia. Of course ni kwamba mimi naamini ni msanii mzuri bado. Na sijui kama kweli kaacha mziki. Ila kama ameacha mziki atakuwa anakula nini? Huenda labda yuko busy na show ama huenda kuna ngoma anazitengeneza ili kwa ajili naye baadaye aje aachie EP yake.
Abdu Kiba aliyojua juzi kati alisema anatamani kuona beef la kaka yake Diamond na Alikiba liweze kufa na mambo yaendelee kuwa vizuri. Ni before Diamond hajatoa EP, nakumbuka siku moja before ama siku moja baada. Unafikiri hawa watu wakipatana muziki wa Bongo Flava utakuwa unaendelea ama utakuwa umekufa biashara yake?
Utakuwa mkubwa sana. Utakuwa mkubwa sana. Yaani huo ni ujinga ambao mimi naushangaa sana. Huwezi kusema kwamba eti hem vuta picha Alikiba na Diamond ndo wameamua sasa kusema wanafanya ngoma. Sawa bwana. Alafu kwenye chorus unamweka Harmonize na Abdu Kiba. Si umenielewa? Alafu zile harmony zile anakuja kuzipiga Mboso zile. Bonge moja ngoma Alikiba na Diamond wakitengeneza nyimbo, maana ndio itakuwa ndio nyimbo ya kwanza duniani kuvunja trending zote zilizowahi kutrend.
Acha wasiara Niva.
Alikiba na Diamond, narudia tena. Mimi si ndo pweza wao. Alikiba na Diamond. Kwanza ile picha tu wa post nani kivideo fulani kidogo dogo pa wako studio. Kwanza angalia ladha ya sauti ya Diamond na ladha ya sauti ya Alikiba. Alafu wao wote wana sifa kwenye kulishambulia jukwaa. Viuno vyao vile, huku kiuno kigumu, huku miuno mitetemo. Umenielewa bwana? Ngoma itakuwa ngoma ya namna gani? Kwa hiyo kitendo cha kusema tu bwana ngaa kwenye cover Alikiba na Diamond, yani ile cover tupu tu YouTube trending. Alafu ile ngoma ikiachiwa tu kitiza fulani tu shida. Haya ndo ngoma yenyewe imeachiwa YouTube saa 6 usiku, labda ndo tunaachia ngoma saa 6 usiku, watu hawatolala. Mimi ndo nakwambia watu hawatolala. Hata wakitaka kubisha waseme tunaachia ngoma saa 8 usiku, watu hawatolala. Na muda unaoachia tulenge unashangaa sehemu kama PK au The Small, watu wanaanza kula ngoma hiyo hiyo, majiji tayari download wameruka nayo. Itarudiwa hata mara 20. Yani siku hiyo ni nyimbo hiyo tu inaitwa nyimbo one single day. Babeki. Ndio nyimbo pekee ambayo tunaweza kushangaa mpaka asubuhi watu wanaamka saa 2. Wameacha saa 8 usiku, saa 2 asubuhi tayari na viewers milioni 300.
Niva maneno hayo bwana, vitu ya hifadhi.
Mimi ndo nakwambia sasa kwa taarifa yako. Sio wataenda kulikata gari, maana itakuwa sio keki tena. Wanaenda kulipua mji. Tutasahau kama kuna Ukraine sio na Urusi wanapigana, tutasahau kila kitu. Sio umeelewa? Hiyo mimi ndo nakwambia. We, wale wafanye ngoma. Hehe.
Yeah, Harmonize na Diamond ngoma lao likirudi upya, ngoma ikarudi pale pale kama zamani, wakatoa ngoma lao jipya. Do you think litavunja rekodi pia?
Itavunja rekodi, si baba na mtoto. Itavunja rekodi. Ni huko kote sipataki kwa sababu siwashafanya kabisa, nataka Diamond na Alikiba, yani Diamond na Alikiba hapo hapo. Kwenye Diamond na Alikiba hapo hapo ndo patamu. Hapo hapo.
Okay.
Ndo patamu hapo hapo kwenye Diamond na Alikiba. Hehe. Hapo pabaya hapo pana utajiri hapo. Yaani hapo yani wale watoto tu Mungu wangu si. Yaani hapo kuna kama zile nini zinaitwa zile walionunua Diamond gari gani ile ambayo Rolls Royce huyo huyo.
Rolls
Zipo kama Rolls Royce 400 pale zimepaki. Yaani zipo tu.
Tunawasubiri mwamba.
Dunia itashangaa, mimi ndo nakuchana. Kwanza Afrika nzima itasema sio kweli. Pale kuna hela nyingi pale. Pale kuna hela nyingi mzee baba. Yaani mimi kwa labda ndo kwa mfano nimepiga mihela yangu huko. Ningefanya kitu kimoja cha hatari sana.
Fanyaje?
Natengeneza biti yangu kali. Namfuata Diamond nampa hela nyingi ya kutosha. Njoo nipigie verse ya pili. Anapiga verse ya pili, najifanya verse ya kwanza nimeimba mimi. Alafu tunafanya na chupa kabisa, tunalifanya na chupa. Kola sina baki mwenyewe, nalifanya na chupa kabisa. Alafu narudi, namfuata Alikiba, nampa mihela kibao. Naambia nipigie verse ya kwanza, ya pili nataka niimbe mimi.
Kwa hiyo na chupa nafanya naye kabisa. Sasa mimi si ndo bingwa wa editor, watajuta. Natoa ngoma mbio Ulaya kwa sababu najua watanitafuta mji mzima wanipige waniue. Najua kabisa ngoma ile imetoka mbao, wanajishangaa kuna deki chorus nimefungua, ndio nimefungua mimi chorus, verse ya kwanza Alikiba. Alafu kwenye video niko mimi na Alikiba. Verse ya pili napiga mimi chorus, ni chorus inaingia napiga mimi verse ya tatu, verse ya pili anaingia Diamond. Na kwenye chupa niko naye. Watu hoyo Dadeki Niva featuring Diamond na Alikiba. Sipo mdao, niko Ulaya na wasikilizia na wazungu. Simu nazima kabisa hata huko na hata tap. Ningefanya hivyo kama ningekuwa na hela. Yaani kama ningekuwa labda na milioni 500 fulani, abi yuko tembali milioni 500 fulani hivyo, ukimfuata Kiba bwana, mimi tufanye verse na 150 akatai. Sasa najua mimi na yeye. Unamfuata Mondi, Mondi hata kama akiwa na mahela kibao na njaa yule mtoto, watandali mwenzangu namjua. Hii anavyo atakataa. Tasikia bro, nitakupangia siku ya kutoa poa, kwani ngoma yako si yangu. Cha huyo. Ninavunja rekodi, lakini Ulaya yani hapo kimbia vita, la sivyo watakupiga wakuue.
Hebu tumalizie na story. Ray inasemekana ametoka WCB, amekuwa utakuwa umestajabu kumwona Ray naye ametoka WCB na kujitegemea.
Sasa kwa mambo ya kutoka toka wewe itakuwa kawaida tu. Watu wanasema si katoka, mara wengine wanasema hajatoka. Hiyo atapambana yeye na baba yake huko. Wao ndo wamesainishana wameitana huko, mimi hayanihusu. Atoke asitoke sishangai chochote. Ila zaidi ya kwamba nitamuonea huruma tu. Asimwige Makonde. Makonde mzungu kamuokoa. Ah, yule mwenzangu na mimi. Ah, kiukweli kabisa asitoke. Mimi namshauri sababu nitamuonea huruma. Kama ikaenda pale ameenda na jina la Lei nini Raymond. Wakamwambia tumia Rayvanny. Wale WCB watakwambia hata jina letu la Rayvanny tuachie. Tumia lile lile Raymond lako. Wale wa baba na wajua. Kilinge kile. Kuna Fela, kuna Tale, kuna Salamu SK, kuna Mama Dangote. Wewe kuna Mkoshamte, kilinge kile. Unataka kupigana na kilinge? Bado kuna Chibu mwenyewe. We, asitoke. Abaki pale atulie tu.
Okay.
Ah, kama akijifanya naye anaweza kusonga mbele, haya.
Uwanja wake.
Hawaone wenzie.
Okay, sawa. Bwana, tumalizie na ili swali la mwisho, and of course ulikuwa katika show ya Afro East Carnival. Tuliona bwana Mavoko na Harmonize wakiperform pamoja. How was Wanda ilikuwa?
Nilipenda sana. Nilipenda sana. Unajua kuna vitu ukiviona unasema wow. Yaani nilipenda sana kwamba kidesign watu wanaona kama Mavoko katupwa hivi. Unajua zile. Lakini watu ambao walikuwa wameishi sehemu moja, then wakawa ikatokea mistake katikati hapa nyingi, mambo mengi yakatokea. Then katika show kama vile watu unakuta tena wako pamoja. Ni kitu kizuri. Mimi naamini hata siku kwamba Mondi atapanda kwenye stage, atamuita Harmonize, atamuita Mavoko na wataperform pamoja. Maisha sio uadui kwenye huyu ni mipango tu ya utafutaji hela ili hela ziingie. Lakini sidhani kama hata simu wapigianaje hawa watu, wanapigiana sana. Ile message kama kawaida kibinadamu, bwana vipi bro, vipi bwana za masiku bwana, au bro bwana ngoma ulotoa kali. Najua hizo zipo. Au zile bwana Mondi wewe ukasikia ngoma mtoto wake tata mwanangu safi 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 kaza. Natumai hiyo ipo.
Kwamba Diamond na Harmonize na chat bado.
Ah, naamini tu imani zangu tu, mimi si mtabiri mtabiri. Hivyo imani zangu tu. Ila kwa Kiba na Mondi sidhani.
Okay.
Sidhani.
Sawa. So mimi tumepiga story za kutosha mzee wangu. La mwisho la kumalizia la kuambia Watanzania juu ya hii story ambayo pengine unayo.
Mimi cha kuambia Tanzania kwa sasa hivi na mimi na exclusive yangu mpya. Bwana Mkojani na Madebe Lidai ndani ya movie moja.
Okay, moto utawaka.
Na nimedirect mwenyewe kwa subirini burudani mpya ya Bwana Mkojani na Madebe.
Kaniva Super Mario.
Maana watu walikuwa wagombana. Mimi kwenye upande wa movie mwenzako nimeshaweza. Nishaweza kwenye upande wa movie kumchezesha Madebe na Mkojani kwenye movie moja. Na wamekutana kabisa kama moja hivi uso kwa macho, na mimi nikiwa ndo kama director. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba na huko pia itawezekana. Kwa subirini movie mpya zinazokuja za Niva Super Mario. Subirini kwamba kuna YouTube channel yangu nyingine nitaifungua ya movie tupu. Na mwaka huu yani ni kaba kaba ko juu ya kaba ko na kaba ko juu ya kukaba ko, aisee bwana, na kaba ko juu ya kukaba ko, ukikaa vibaya na kutupa kali ya ko.
Sawa. Bwana, anaitwa Niva Super Mario. Sema jina lake Super Mario, mimi nilikuwa linanipaga kitendawili. Majina Mario Mario bwana ni vijana fulani hivi ambao wanapenda Njia fulani hivi ya kupata hela kinamna nyingine bwana. Vijana wasemaga mseleleko, brother Niva utanisamee. Ganda la ndizi ni kweli lakini.
Hapana.
Okay.
Mimi ile ni movie. Ile mimi nimeact ni movie. Sasa unajua bongo. Mfano kama Marehemu Shalo, kwani kweli alikuwa ni Shalobalo? Si umeelewa? Bimwenda kweli ni mchawi? Sasa wabongo wana tabia ya kukufesha ile jina papa, kisha kufesha afu wanakupakaza nalo ubaya. Lakini ukiniambia mimi ni mseleleko, antaje mwanamke gani ambaye mimi nimeseleleka kwake? Ambao unajua sasa huyu bwana alikuwa ndo Niva, hela zote unamuona Niva ni huyu dada huyu hapo, huyu anaitwa fulani. Miaka yote ndo Niva yuko naye.
Watu wanasemaga mpaka ile lichezo liko na mwanamke.
Umeona sasa? Kwa hiyo huwezi kuwazuia watu kusema. Hauwezi kuzuia watu kusema. Mwisho wa siku ni kwamba ile movie na kama hivi sasa hivi na act za kigubugubu na mbwa tena sasa hivi tena amekuwa mchoyo, mimi nina gubu sitaki ndugu aje nyumbani. Ukiact movie basi sasa nataka ni act kwamba mimi ni player.
Boy.
Movie za kuja sasa hivi nacheza mimi player. Yani awe mzuri awe mbaya, mimi naangalia ladha tu hiyo movie inaitwa. Sasa tuone. Wataniambia hivyo kweli?
Bongo Trendy TV.